Wachungaji 10 pamoja na wake wao wote wakiwa hesabu ya watu 20 wanaotenda kazi kunako stesheni ya Rwese walikubali mwito wa viongozi kwa kuja kushiriki semina iliyoandaliwa na idara ya uchungaji toka ofisi kuu ya North Kivu Field. Semina hizi ziliendeshwa hapo Rwese palipo makao makuu ya station hii na zikasimamiwa na mchungaji Luvuno Manjekele ambaye huyo ndiye kiongozi wa idara hii toka ofisi ya North Kivu Field. Wachungaji hawa kisha kupokea mashauri na mwelekeo wa kazi toka viongozi wa kanisa walionyesha furaha yao na kushukuru viongozi wa kanisa kwa kuwapatia nafasi ya kuweza kukutana tena na kuweza kujadili kuhusu maendeleo ya kazi ya Mungu.
Mimi ninaitwa kwa jina la Pastor Kasereka Lwatumba Josie Biflefort, niko mwongozi wa wilaya ya Buyora hapa mjini Lotu. Walitualika katika semina kubwa ya couple za wachungaji katika station ya Rwese. Katika semina hii ambayo iliongozwa na Pastor Luvuno ambaye ni directeur wa Association Pastorale, na nimesaidiwa sana kwa sababu tumepata namna ya kuonana na kufahamiana zaidi, tuseme vile tunapoona kwamba kazi hii ya uchungaji ni kazi nzuri, ni kazi nzuri sana, ni kazi ambayo Mungu ametuita, ni kazi ambayo inatuomba tulete watu karibu na Yesu na kuwapa hata maisha mazuri ya kiroho, hata na kwa njia zingine na kwa masferi mengine, sababu mtu akielimishwa vizuri kiroho na vingine vinazileta na kuwa mtu mzuri wa utaratibu na hata anakuwa ebo citoyen katika nchi yetu hii ya Kongo.
Mimi ni mchungaji Yanike Maulu ninaposimamia kiroho kwenye shule yetu ya Lukanga, Institut Technique Lukanga, na nina mke wangu hapa Kavira Kialembera Rachel na mtoto. Tulikuja huku kwa ajili ya semina nzuri ambayo inahusu wachungaji na wake wao, na tunashukuru sana viongozi wetu wa field ambao walikumbuka kwa kutuletea mafunzo ambayo tena yametupatia maono na yametupatia mambo mengi kwa ajili ya kuendelesha kazi ya Mungu. Tumelishwa mengi kuhusu mashauri ambayo yanaweza kusaidia ili kazi ya Mungu ipate kusonga mbele, na zaidi katika uhusiano ambao tunaweza kuwa nao na wake wetu ili kusaidia kushikilia kazi ya Mungu ipate kusonga mbele.
Naitwa Pastor Kapale Kaondo Jackson, Saiga Resista, jina ya chama chetu cha Jia. Mimi ni kiongozi wa misioni ya Lukanga ambao tunaita Sezale. Tulifika hapa Rwese kwa semina za wachungaji na wake wao.
Ndio.
Tunashukuru uongozi wa kanisa kupitia idara hii kuendesha semina hizi, imetusaidia sana kwa mchana wa leo na kutueleza kazi ambayo tumeomba kutenda, namna vile Mungu ametutwika kazi ya kulisha kondoo zake.
Tunashukuru sana kwa sababu hii ni siku ya pili tunapofunga masemina hapa Rwese, na tulianza na departema ya unyumba, watu walifika wengi, wazee wa makanisa na wanaohusika na departema hiyo na publication vile vile. Basi hiyo semina ilipitika jana, na leo hii tunaenda kufunga kwa departema ya association pastorale. Tumekuwa hata na waberger, yaani wake wa wapasta. Tumemaliza vizuri, tumewahimiza katika kazi hii ya utumishi tunapoishi siku hizi za mwisho, siku za hatari, ilifo tujipe moyo, tuwe watu wa maombi na tushirikiane kati yetu na tumtegemee Mungu katika kazi hii ya utume. Basi tunashukuru sana kwa sababu hii makuple yamefika sapusa wote kabisa wamefika mia kwa mia.
Alafu tunashukuru sana. Basi Mungu aendelee kuwahimiza, kuwasutenira, wamtegemee katika hizi siku za mwisho, na hakika waendelee kusaidia kondoo za Mwenyezi Mungu.